Siku ya jana alitoka maagizo kutoka kwa Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuwa watu wote wale ambao walichangisha fedha kupitia mitandao, hususan michango yote ambayo ilikuwa inahusu kuporomoka kwa ghorofa pale Kariakoo, wakamatwe na wahojiwe pia vibali vya kuchangisha michango walivitoa wapi. Moja ya mtu ambaye alikamatwa jana ni mwanadada Niffer. Niffer jana alikamatwa, lakini kwa siku ya leo mwigizaji pamoja na mtangazaji Diva naye pia kwa sasa amefikishwa au tunaweza tukasema amekamatwa na jeshi la polisi kwa ajili ya kufanya mahojiano, ikiwa basi ni maagizo maalum kutoka kwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa. Kwa sasa tunaona pia jitihada mbalimbali zinaendelea pale Kariakoo, hususan serikali ikiwa inafanya jitihada mbalimbali kuhakikisha ndugu zetu wale wanaendelea kuokolewa na kuwa katika hali ambayo ni salama. Tuzidi kuwaombea kwa wale wenye imani mbalimbali, lakini pia tuzidi kufata maagizo pamoja na utaratibu serikali ambayo imeweka wa watu kuto kujichangishia michango ovyo ovyo pasipokuwa na kibali.